Ni consistency ikaendelea, clean sheet ya kwanza akachukua, lakini pia akaendelea kuonesha performance nzuri katika mchezo mwingine, mchezo dhidi ya JS Kabylie kutokea kule nchini Algeria. Na leo wananchi wanatimiza ahadi ambayo waliiweka ya kumuokotesha Djigui Diarra, na kama unavyoona wananchi wanaendelea kutia maokoto kwenye kikoba iko cha Djigui Diarra. Sio jambo jepesi. Huu ni upendo mkubwa ambao wamekuwa nao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na hiki ambacho wanakifanya ni kuonesha upendo, kitu ambacho kinaweza kikamfanya Djigui Diarra aendelee kusalia zaidi katika viunga vya Jangwani. Ubora mkubwa, consistency kwa misimu kadhaa, akionesha thamani kubwa na wananchi wanamlipa upendo. Hakuna zaidi ya hiko. Hiki ambacho anakifanya wananchi ni kuonesha upendo mkubwa ambao wako nao. Djigui Diarra leo anakwenda kula kuku. Anakwenda kula kuku mara baada ya kuokoteshwa na wananchi. Wananchi wanamuokotesha, wanaendelea kumuokotesha Diarra, wanamuokotesha kama mnavyoona Djigui Diarra anaendelea kuokota kwa kiasi kikubwa. Djigui Diarra sio poa. Bwana, wananchi wamepania kwelikweli. Wananchi wamepania kwelikweli kumuokotesha Diarra. Leo hawataki masiara, na wanachokifanya ni kuonesha namna gani ambavyo Djigui Diarra watu wanatia hela, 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 watu wanatia hela. Hatari sana, watu wanamwaga pesa. Leo wameamua kumuokotesha Diarra, leo wameamua kumuokotesha mashabiki wa Young Africans. Hii inaweza ikawa ni zaidi ya upendo kwa Djigui Diarra. Sio kitu rahisi kukifanya, lakini wananchi wanafanya, wananchi wanaonesha ukubwa wao, wananchi wanaendelea kumwaminisha Djigui Diarra kuwa kuchagua Young Africans hakukosea. Kama unavyowaona mashabiki wa Young Africans wanaendelea kuonesha upendo wao wa dhati kabisa, wanaendelea kuonesha upendo wao wa dhati kabisa. Hiki ambacho amekifanya Djigui Diarra sio kazi rahisi. Ambacho anakifanya Diarra sio kazi rahisi. Paka watoto wadogo wanamuokotesha Djigui Diarra. Paka watoto wadogo wanamuokotesha Djigui Diarra. Young Africans ni ya wote. Young Africans ni ya kubwa na watoto. Young Africans ni ya kila Mtanzania. Young Africans na ya kila mshabiki wa soka. Diarra sio kitoto. Diarra anachokifanya ni zaidi ya upendo. Wananchi wanafanya kufuru leo. Hiki ambacho anakifanya hakijawahi kutokea, ni historia imeandikwa. Hii ni historia mpya imeandikwa. Hiki ambacho anakifanya wananchi ni zaidi ya upendo, ni zaidi ya kile ambacho watu wengi walitegemea kukiona. Djigui Diarra anaendelea kukusanya maukoto. Huenda ukasema, unaweza ukasema mwezi Disemba kwa Diarra ni miongoni mwa miezi ambayo hatoisahau hiki ambacho wanakifanya wananchi leo. Na uhakika Djigui Diarra ataondoka na mamilioni ya pesa. Yes, ataondoka mamilioni ya pesa Djigui Diarra, sio kazi rahisi. Aha, pia namuona
Pound from Cuba.
Diarra amepokea hapa.
Hongera Djigui Diarra, sweet potato. Chukua Djigui.
Amepewa paundi hapa, tumeishuhudia kwa macho yetu.
Ah, my friend. Take it. Take this. Wow, congratulations.
Kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans hapa KMC.
mashabiki wa Young Africans wanaendelea.
Mtaalamu wa mashairi yuko hapa.
Bwana, Djigui tumemwokotesha ile paundi unajua nilituzwa nchini Cuba, lakini mimi nimekuja kumpa Djigui Diarra.
Ile ni paundi Ndio.
Yule sekeli kachanganyikiwa.
Yule kalewa.
Djigui Diarra anazidi kupokea maua yake hapa katika uwanja wa KMC na picha
Djigui Diarra anaendelea kuokota, anaendelea kuokota, anaendelea kuokota.
Anaendelea kuokota Djigui Diarra. Anaendelea kuokota.
Kazi yako inaweza ikajibu muda wowote.
Djigui Diarra kwenye ubora mkubwa, na hiki ambacho anakifanya ni matokeo ya kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote. Djigui Diarra, Djigui Diarra, Djigui Diarra ameendelea kuokota. Kuokota. Yes. Diarra kama kawaida anaendelea kuokota maokoto. Diarra anaendelea kuokota maokoto.